Kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Ni miaka 3 tangu Rais William Ruto aliposhika hatamu ya uongozi. Lakini je, amefanya nini katika taifa letu? Aliahidi nini na ametenda nini kufikia sasa? Wacha tuzungumze na wakazi wa kaunti ya Turkana. Je, wanasema nini kuhusiana na hii miaka 3 ambayo Rais William Ruto ameweza kuwa uongozini kufikia sasa? Pengine anza kwa majina yako, wewe ni nani binafsi, na je, kwa hii miaka 3 unaona rais amefanya kazi kufikia sasa?
Kwa majina naitwa Thomas Isinyen. Mimi ni mmoja ya wazee Council of Elders katika kaunti ya Turkana, na rais amefanya kazi, lakini hapa kwetu Turkana hakuna kitu amefanyika, kwa sababu kuna wakati alikuja, wakati wa Tobong'lore, alituahidi mambo mengi. Alituahidi akasema atatuwekea ball kubwa katika area yetu ya Turkana, ili wakati ya janga ng'ombe anaweza kunywa maji, mangamia, na hiyo kitu hajatendeka. Ya pili, alisema hii university yetu ya Turkana hii atatengeneza ikuwe ni moja ya university ile inajulikana katika Kenya hii. Hata hiyo hajatengeneza. Kalokol alikuwa anasema atatengeneza hiyo factory yetu hiyo ikuwe ile ya taifa, hiyo haijafanyika. Tunataka wewe ile kazi, ile ahadi yetu ulituahidi utufanyie. Ni kweli bila uliungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Raila, sisi tunakubali iko sawa, lakini wewe kumbuka hata sisi ile maendeleo wewe ulisema, tunaomba wewe utengeneze bila ulikuwa tunatuahidi.
Naam, asante sana. Acha nizungumze na kijana hapa hivi. Maoni yako binafsi, na je, umeona rais kwa ile miaka 3 imepita, je, amefanya kazi?
Kwa majina naitwa Joseph Ogiala, ni kadhi hapa Turkana. Mimi sijaona kitu rais amefanya kwa hii nchi kutoka chaguliwa kwa miaka 3.
Swala la ufisadi pengine unaona amekabili nayo, na je, unaona nini kwa hii miaka 2 ambayo imesalia?
Swali la ufisadi ni swali ambayo ukiona vile inaendeshwa haiendeshi vile iko. So upande wa ufisadi itaendelea kuwa political wave ambayo haitasaidia sisi watu wa chini.
Kwa hivyo tunaona kwa hii miaka 2 ambayo imesalia, je, unaona kuna matumaini ya rais kufanya vyema zaidi?
Hawezi fanya kwa sababu ni wakati wa kufanya kampeni. Asante.
Naam, asante sana. Chichi, niweze kuzungumza na wewe, pengine maoni yako ni gani na wewe binafsi, je, rais amefanya kazi kwa hii miaka 3?
Yes, kwa majina naitwa Jackson Eipa Ekuom, ni mkazi hapa Turkana County. Kwa maoni yangu Rais Daktari William Samoei Ruto amefanya kazi. Amefanya kazi tukiona vile wamefanya mastadium mingi katika taifa letu la Kenya. Ni kuinua mchezo wana kandanda ili iwe kama mchezo ya kimataifa.
Kuna hili swala ama miaka 2 imesalia, je, unaona kwamba rais amekabili ufisadi vilivyo katika taifa la Kenya?
Ruto anang'ang'ana na mambo ya ufisadi, ijapokuwa kuna wale wakatele wako karibu yake. Akitaka kufanya nini kupambana na mambo ya ufisadi, kuna wale wana nini wale ufisadi wale wakubwa wako karibu yake.
Katika serikali ya Rais William Ruto, je, unaipa asilimia ngapi kwa yale ambayo ameweza kutekeleza?
Kwangu kabisa naweza patia asilimia 99%.
Naam, asante sana Chichi. Songea hapa hivi, miaka 3 imeweza kuisha. Je, unaona amefanya kazi?
Mimi kwa maoni yangu ninavyotazama Rais Ruto tunampenda sana kama rais wa nchi, lakini hakuna kazi ameweza kuifanya kwa hii miaka 3 tangu aingie kwa uongozi. Uchumi imerudi chini, kazi yetu ndogo ndogo inaharibika. Ukijaribu kuangalia ukitaka kwenda kununua kitu unapata kitu inapanda kila siku. Ukienda kuangalia haswa vitu kama yenye mimi nauza ndogo ndogo, unapata vitu zote zimepanda. Bei ile yenye rais mwenye alitoka aliacha, saizi imekuja mara mbili.
Katika serikali ya Rais William Ruto, je, unaipa asilimia ngapi kwa ile kazi ambayo amefanya?
Hey, mimi kwa upande wangu mimi naweza mpea, hey, sijui nitasema nini. Mimi hata hakuna kitu naweza nikampea.
Naam, asante sana Chichi. Songea hapa hivi mwisho kabisa nikaweze kuzungumza na wewe. Maoni yako ni gani kuhusiana na utendakazi wa Rais William Ruto tangu aliposhika hatamu ya uongozi kwa hii miaka 3 ambayo imepita? Unaona kweli amefanya?
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Elim, activist Turkana County.
Okay, kulingana na mimi sioni kama rais amefanya kitu ambaye alikuwa ameahidi wa Kenya. Mwaka wa kwanza rais alitumia muda mrefu sana kuzunguka kwa mainchi. Alitumia pesa mingi ya serikali kuzunguka na private jet. Kama tulipata alitumia kama 100 and something million kwenda sijui nchi gani. Watu wakajaribu kulalamika, akakuja akasema ati ni marafiki walimlipia hiyo nini. So ninapenda kueleza Rais Ruto kwamba hii muda ambayo imebaki ni kidogo na inabidi ajikase sana. Na vile tunaona anaendelea, hatuoni kama anaendelea vizuri, sababu wale wabunge wa kaunti, wale MCA wanajaribu kuwajibika kufanya kazi kulingana na vile sheria inawaambia, lakini hawa vigogo wa siasa, yeye na Raila, wanaingia na wanabadilisha ile maamuzi wale wabunge wa kaunti wanafanya.
Naam, asante sana Chichi Josephine kutoka kaunti ya Turkana. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Imekuwa ni maoni ya wakazi ya kaunti ya Turkana. Kwako Chichi.
Kwa majina mi najulikana kama Peter Kigen. Mi ni mkaaji wa eneo hili la Ainamoi, eneo bunge la Ainamoi, Kericho County. Ukweli kabisa tukitaka kusema ile inaitwa benefits ama nini tumeona ile nini tumepata katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza tunashukuru kwanza serikali ya Kenya Kwanza kwa ile wajibu yenye ilichukua. Unaona saizi ukizingatia mambo ya kama tuseme sisi upande wa mafuta, ilikuwa imekuwa changamoto sana kwa mambo ya mafuta kama watu wa bodaboda. Hiyo ndio suluhu tunaona, ingawa bei bado iko juu kidogo, tunashukuru. Sio kama siku ile pia tulikuwa tunakimbia kimbia tukitafuta mafuta kwenye petrol stations. Pia jambo lingine tunashukuru kama wadau kwenye hii kitengo ni kuwa sasa hivi hii serikali imepata pia kupunguza ile bei ya mbolea. Tunaona hiyo pia ni benefit yenye tumepata kwa hii 3 years ya serikali. Wamepunguza ile bei wakaweka subsidize, ambapo saizi unaona chakula imepatikana. Hata ukiingia hapa, ukienda marisafu zetu huko, unapata kuwa mahindi imemea, maragwe imemea. So tunashukuru pia kwa hiyo. SHA iko na changamoto mingi, lakini tunashukuru Rais, manake hii SHA tunaona itakuja imefanya kitu inaitwa ujumuisho, imeleta ujumuishaji katika ile mambo ya kitengo cha afya. Uchumi yetu pia imeanza kufufuka, ingawa bado tuko chini, lakini tunasema uchumi imeanza kufufuka. Pia ile naweza sema changamoto yenye tuko nayo kwa hii serikali ni ufisadi. Ufisadi, wale watu wanatumwa wakuje wajaribu ku implement zile vitu huku chini, hawa implement accordingly venye ilikuwa imetolewa huko juu. So sisi tunaona changamoto kwa hii serikali ni delegation. Wale watu walipewa ile jukumu la kufanya hiyo kazi, hawafanyi kazi ipasavyo na wanafanya kwa njia yenye isiyofaa.
Tukiongelea katika miaka 3 ya uongozi wa William Ruto ama Kenya Kwanza government, tunasema ya kwamba kuna pande mbili. Tunaangalia kwa pande mbili, kuna pande moja labda imeendelea vizuri, kuna pande zingine tunaona bado hatujapata vizuri. Ukiona upande ya SHA inaendelea kuimarika na wakitoa hiyo corruption, tunaona kwamba hapo mbele watu wakielewa itakuwa mzuri. Upande wa chakula, at least hii subsidized fertilizer imesaidia watu wengi wenye hata kama hawafanyi biashara wanaweza pata chakula yao ya kutumia. Mambo ya corruption imerudi kutoka juu juu, imepunguka kwa counties ndio imezidi, na tunaomba wale watu wenye wanahusika na kupigana na ufisadi waweze kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanahusika na mambo ya ufisadi. Uchumi naona kama imefinya watu kabisa, kwa sababu saa hii kupata pesa inakuwa ngumu. Unaona hata kama ni mambo ya chai hapa Kericho, hapa tunategemea chai. Unaona saa hii bonus imepunguka kabisa kutoka shilingi 32 imerudi, nasikia saa hii inachezea karibu 15, 14, 19, 20. Kwa hivyo unaona sasa uchumi ni kama imeteremka chini. Serikali ya Kenya Kwanza tunaona inafanya mzuri, tuko na imani kwamba tulipatia nafasi waweze kurekebisha. Kwanza tukiona saa hii kama rais mwenyewe ameongelea mambo ya ufisadi, hiyo tuko na imani kwamba rais mwenyewe akisema watu wawachane na ufisadi.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni maoni kutoka kaunti ya Kericho na ile ya Turkana kuhusiana na uongozi wa Kenya Kwanza. Hivyo basi muda unatupa kisogo, lakini tutarejea hapa tujaribu tu kuona iwapo tutakuwa tumejadili kidogo tu kuhusiana na uongozi huo. Na hivyo basi kama nilivyokuwa nimekueleza Bwana Maliba, ni kwamba tutarejea na